Mwambie Bwana, imefika wakati wa kumega mkate wako. Bwana, naomba usinipite ninapomaliza mwaka.
Paza sauti yako,
Bwana, sema neno moja, mfalme wa wafalme, moyo wangu kaweze kupona.
mwambie Bwana useme neno moja. Oh Jesus, asante Yesu.
Sema neno moja ili nikaweze kumaliza salama. Bwana, mimi na moyo wako kwa Bwana.
Mwambie Bwana, sema neno moja.
Mshukuru Bwana,
Hakuna kama wewe,
liinue jina lake.
unatawala milele na milele Bwana.
Bwana anastahili kupewa sifa.
Oh, ninasema ni asante.
Mungu anashuka tunapomsifu na kumwinua jina lake.
Oh, hakuna kama wewe Bwana,
Mwambie Bwana, niko tayari.
unastahili, unaweza. Oh, asante Bwana. Haleluya, hosana Kabaka. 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 Mwinue Yesu, ibariki jina lake. Mwambie Bwana ni asante. Heshima na utukufu ni zako Yesu. Tunaliinua jina lako, tunakuheshimu, tunakuabudu, maana ni wewe ndiye umetupatia uzima, ni wewe umetuokoa na maadui, ni wewe umetupigania vita vikali. Paza sauti yako, mtoto wa Mungu, mwambie Bwana ni wewe. Mshukuru kwa matendo yake, hakika ni kwa neema yake ametuwezesha tumefika leo. Maana tuliweza kuchimbiwa mashimo, tuliwekewa mitego, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana, Bwana ametuokoa, Bwana ametutetea. Paza sauti yako, ewe mteule wa Bwana. Oh, hakuna kama wewe Bwana, unatawala milele na milele. Ni wewe ndiye Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe. Ni wewe unaponya Bwana, ni wewe unatuwezesha. Paza sauti yako. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba,
Unastahili sifa za moyo, unastahili kupewa sifa Bwana kwa matendo makuu umetenda ndani ya maisha yetu. Hakika kama si wewe Bwana tungesimama leo. Hakika kama si huruma zako Bwana tungeona siku ya leo. Bwana, kama sio wewe hatungeona tarehe 8.
Kama sio wewe Yesu.
Kama si mkono wako kutubeba, mfalme wa mafalme, hatungefanya ibada mahali hapa, Simba wa Yuda.
Jesus.
Lakini wewe ni Mungu, umekuwa Mungu mwema kwa maisha yetu.
Umekuwa mwema.
Umetutetea, umetupigania, Simba wa Yuda.
Oh Jesus.
Hakika hakuna tegemeo lingine tuko nalo ndani ya maisha yetu isipokuwa ni wewe Bwana. Ndio maana asubuhi ya leo tunapaza sauti yetu kwa unyenyekevu. Bwana, tunaomba usitupite, wacha ukaweze kutembea nasi, mwana wa Mungu, wewe ambao unajua kuchunguza moyo, wacha ukaweze kuchunguza mioyo yetu asubuhi ya leo. Bwana, tunaomba Baba usitupite, tuonekanie mfalme wa mafalme. Tunajua kuna ujumbe umeweka ndani ya kinywa cha mtumishi wako, mfalme wa mafalme, anapoenda kuachilia neno lako, Simba wa Yuda, wacha likatoke na nguvu na uweza Baba na ushindi utokao kwako.
Bwana Yesu. Yes, Lord.
Bwana, tunamfunika mtumishi wako na damu ya Yesu, tukimtenganisha na kila mabaya yote.
Damu ya Yesu.
Anga hii tunaiteka nyara na damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana.
Kila pande zote za kuvamia anga tunazitiisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Uchi. Jina la Yesu.
Bwana, wacha malaika wako wakashike doria nje na ndani ya jengo hii, mfalme wa mafalme, ukaweze kutawala. Achilia ukuu wako na ushindi wako mahali hapa.
Bwana Yesu.
Wacha nguvu zako zikaweze kunena juu ya maisha yetu.
Oh Yesu.
Tunachoomba ni utulivu utokao kwako Bwana, wacha ukaweze kututawala, tuongoze hadi tamati ya ibada hii, na sifa na utukufu zitakuweza kurejelea wewe.
Tuongoze Bwana Yesu. Ndiyo Baba.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kushukuru. Shangilie Bwana.
Makofi na vigelegele. Makofi, makofi, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Walio na hai, Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya juu na vigelegele. Haleluya. Patie jirani yako ai tena. Mwambie ni kwa neema. Mwambie ni kwa neema. Kisha chukua kiti chako kizuri ili tuweze kusikia neno la Bwana. E Bwana, E Bwana, E Yahweh, E Bwana, E Yesu, E Bwana. Makofi kwa Yesu. Mwambie jirani, ninakushangaa wewe. Mwambie ninakushangaa jamani. Haleluya. Wajua watu wengine wanadhania kwamba umbali tumefika ni kwa sababu ya pesa. Haleluya. Lakini mimi ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Kama kuna mtu amebebwa na neema ya Bwana. Haleluya. Umenibeba,
Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba,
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 umenibeba.
umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea mlango wa 12 mstari wa 13, kwa mkono wa nabii Israeli akatolewa Misri. Misri ni mateso, na mkono wa nabii Bwana ametuhifadhi. Tumpigieni Baba Askofu makofi, makofi, makofi kwa ajili ya nabii wake. Shetani amekasirika. Nasema shetani amekasirika, maana kupitia kwa mkono wa nabii alitutoa Januari. Haleluya! Huko mimi tayari niko mwaka 2025. Wengine hawajanisikia, ninaona wamekaa. Nasema shetani amekasirika, maana kupitia kwa mkono wa nabii baba yetu Askofu John Okech, nabii wa Bwana, kwa mkono, haleluya, aliwatoa wana wa Israeli Misri, na kwa huo huo mkono amehifadhi maisha yetu. Umenibeba,
Umenibeba ni mkono wa Mungu. Umenibeba,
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 umenibeba ni mkono wa Mungu.
Umenibeba, umenibeba. Makofi na vigelegele. Haleluya. Kama huyo jirani yako ashangilii, amenuna, mwambie mitego yako haikuninasa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu kutoka Turbo alisema katika nyumba ya Bwana kuna wachawi na kuna waganga na kuna watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie huyo jirani yako ambaye amekasirika, mwambie jamani, toa mitego yako, nimetoka.
Sikia, toa mitego yako, haitaninasa.
Bwana Yesu asifiwe. Adui wa mtu ni watu wa nyumbani. Haleluya. Na leo mitego yao yote imevunjika katika jina la Yesu. Kwa dakika moja. Haleluya. Wangapi wanajua jina la Bishop John Okech? Nataka kwa dakika moja tamka mema kwa ajili ya huyo baba yetu askofu. Mtangazie uzima. Kama ni magoti piga, umtangazie jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana mlinde na kila adui, kila mishale ambaye imerushwa kinyume na mtumishi wa Mungu.
Yasimpate kamwe. Taja jina la nabii wa Bwana, mwinue, mwambie Bwana akamtetee, Bwana akampiganie, Bwana akamhifadhi, Bwana akamwinue kiwango chengine. Baba, tumeungana na wateule wako tukimwombea baba yetu askofu, baba mwenye maono haya, Jehova Nisi, popote alipo, tunamwinua mikononi mwako, mpiganie, umtetee, inua huduma yake Baba, inua maisha yake, mwepushe na kila mitego. Baba yangu, tunatangaza uzima kuanzia utosi wa kichwa chake hadi nyayo ya miguu yake. Bwana, tunaomba Bwana ukamtakase, ondoa kila mishale ambaye mtumishi wako ametumiwa, na tunamtangazia uzima kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Tumeweza kuomba. Makofi ya juu na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Salimie wewe jirani yako, mwambie kwa mkono wa nabii ametutoa kwa mateso, na mkono huo huo wa nabii ametuhifadhi mpaka leo. Hayo ni maneno ya mtumishi wa Mungu Hosea, aliye Roho wa Bwana alinena ndani yake. Makofi na vigelegele. Chukua kiti chako kisha ufungue nami kitabu kile cha Hesabu. Haleluya! Unajua watu wengi sana walikuwa wanaogopa jamani, mtihani wa hesabu, lakini Bwana akamfunulia mtumishi wake Musa, akaweza kuandika kitabu cha Hesabu, ili wewe ambaye hukupita hesabu, jamani, ujue kuhesabu fedha, ujue kusoma neno la Mungu. Haleluya! Yaani kama unaogelea kwa umasikini, jamani, mwambie jirani ya kwamba pesa, jamani, haleluya, nitahesabu. Kama mwaka huu nimehesabu kidogo, mwaka 2025, mwambie nitazame vizuri wewe. Ndiyo nimekuwa nikija kanisani nikiwa sijasonga, nikiwa jamani, haleluya, sina viatu vya juu kama wengine. Haleluya, lakini niko na tumaini. Mwaka huu umeniona nimechakaa, lakini mwaka 2025 jamani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani alarm ya gari watasikia kwa masikio yao, watasikia kengele kwa nyumba yako, watasikia vigelegele, waulize kuna nini kwa huyo dada, kuna nini katika lile boma. Utasema ni neema ya Bwana imenibeba. Kwa wageni wetu, zingine unaweza shangaa hili kanisa liko namna gani? Kanisa hili watu ni wandazimu wa kiroho. Maana mahali hapa ni kunyakua baraka. Hatupeani baraka. Mwambie jirani hatupeani baraka hapa. Ni wewe uwe na nguvu za kunyakua. Haleluya. Kwa hivyo kama ni yako wewe nyakua. Waliopewa huwa siku zote wananyang'anywa, maana ufalme wa Mungu ni wa nguvu. Yaani toka wakati wa Yohana Mbatizaji hadi leo ufalme wa Mungu ni wa nguvu, na wenye nguvu watauteka.
Makofi na vigelegele. Haleluya. Fungua nami kitabu hicho. Tuwapigie wageni wetu makofi na vigelegele. Wageni wetu, kwa majina yangu ni Pastor Joseph Odhiambo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni Mkenya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni Mkenya, niko na mataifa manne. Haleluya. Taifa moja ni Israeli. Taifa lingine nitakuambia ukiendelea kuja katika nyumba hii, maana ni nyumba ya neema. Nataka kwenda kuongea kuhusu, Bwana Yesu asifiwe, ulinzi wa kiungu, divine protection. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unanitazama katika runinga yako, Bwana anaenda kukulinda pamoja na familia yako, maana ninajua unataka kwenda safari, tayari unataka kwenda Dar es Salaam, wewe unataka kwenda Jama, jamani, wewe unataka kwenda kule maeneo ya pwani, huku tuko na unapokuja tutembelee katika kanisa hili la Jomvu. Bwana anaenda kukulinda pamoja na familia yako. Jamani, tuwapigie wale watu wako duniani kila mahali wanatuona makofi na vigelegele, na ninaamini unaenda kubarikiwa siku ya leo. Kitabu cha Hesabu mlango wa 22 mstari wa kwanza hadi wa 7. Haleluya. Bwana anaenda kukulinda. Na pia tutasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Anayenisomea atanisomea kwa upesi, maana nataka niweze kwenda kufundisha kwa dakika kama 40, kisha niweze kuombea tuweze kwenda nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya tarehe 1 ambayo ilikuwa ni Jumapili iliyopita. Hakika mling'ara watoto wa Mungu. Bwana wabariki na wazidishe. Haleluya. Na vile mling'ara katika nyumba ya Bwana, mkang'are katika maisha yenu yote. Mwaka 2025, mateso yasione maisha yako. Yaani iwe kila siku ni Krismasi. Haleluya. Unajua Krismasi watu wanavaa nguo mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si mwaka 2025 ung'are. Iwe ni Krismasi kila wakati. Lakini wale ambao watapigana, mwambie jirani, nguo mpya ivaliwi na watu ambao hawajui vita. Utararuliwa. Kataa kuraruliwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema ya kwamba Waisraeli walianza safari tena. Koma. Kwa hivyo inamaanisha walikuwa wanasafiri kila wakati. Kama sivyo, mtumishi wa Mungu John. Waisraeli walianza safari tena, wakaenda kupiga kambi yao katika tambarare za Moabu, mashariki ya mto Yordani, kuelekea mji wa Yeriko. Mstari wa pili, Biblia inasema Mfalme Balaki mwana wa Sipori alijua mambo yote Waisraeli waliowatendea Waamori. Weka alama mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Adui zako wanajua maisha yako yote. Wanajua uko na nyumba ngapi, uko na mipango ya kando wangapi. Nimewakamata maana sisikia amina. Wanajua uko na vijiko vingapi, wanajua watoto wanasoma shule wapi. Yaani kwa ufupi wanakujua zaidi. Na watu ambao wanakujua ni watu wa nyumbani. Haleluya. Kuna jina ambalo mimi sijui, ambalo ukiitwa na mtu wa nyumbani hapa utageuka. Christine uko?
Kuna jina lako, kuna mtu anakujua, kuna hilo jina akija tu hapa kuite. Sisi hatulijui, lakini utatoka pale utauliza kama Yesu, ni nani huyo ameniita? Bartimayo hatimaye alijua hiyo siri. Alipoambiwa nyamaze, Samson aliendelea kupaza sauti akiita jina la Yesu, mwana wa Daudi, sio mwana wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa babu yake nani? Yesu. Baba yake ambaye alimlea sio yule wa kumzaa, alikuwa Yusufu. Kuna jina, mwambie jirani, kuna jina uko nalo. Kuna dada mmoja kanisani, mimi nilikuwa ninajua kama fulani, lakini siku moja tukawa na sherehe kama ile tulikuwa nao juzi, tukasikia mtu anamuita Kadogo. Shetani ashindwe. Kadogo akaruka juu, akajiuliza ni nani amejua hilo jina. Akatafuta akatafuta, akaona kumbe ni jirani wake wa nyumbani. Kuna jina ambalo umebeba leo, haleluya, hawatakuita nalo tena. Bwana, shangilia Bwana. Biblia inasema Mfalme Balaki mwana wa Sipori alijua mambo yote Waisraeli waliotendea Waamori. Yeye pamoja na Wamoabu wakashikwa na hofu kubwa juu ya Israeli, juu ya wana wa Israeli. Waliogopa hasa kwa sababu ya wingi wao. Haleluya. Hapa mjini umebarikiwa. Haleluya. Sasa hivi unataka kwenda bara na unajua jamaa washajua wako na hofu. Nitakupatia siri leo. Basi Wamoabu wakamwambia viongozi wa Midiani, umati huu punde si punde utaharibu kila kitu kando kando yetu kama fahali alavyo majani shambani. Kwa hivyo Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu wakati huo, akapeleka ujumbe kwa Balaamu mganga mkubwa shetani ashindwe, mwana wa Beori, huko Pethori karibu na mti wa Efrata, nchi ya Mawi. Alimwambia Balaamu hivi, kuna taifa ambalo limetoka Misri, nalo limeenea kila mahali nchini, tena linatishia kuchukua ardhi yangu. Lazima utaenda kujenga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana watakuweza. Haleluya. Njoo sasa uwalaani watu hawa kwa ajili yangu, maana wana nguvu kuliko mimi. Labda nitaweza kuwashinda na kuwafukuza wasiingie katika nchi yangu, kwa maana najua kuwa wewe ukibariki mtu barikiwa, ukimlaani mtu analaniwa. Mstari wa 7, basi maofisa wa Moabu na Midiani wakachukua kila ya mwaguzi, wakaondoka kwenda kwa Balaamu. Walipowasili walimpa Balaamu ujumbe wa Balaki. Na Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo, mchana wa leo. Baba yangu, tunaomba ukatufunulie neno lako ili neno lako liweze kutimia kwa ajili ya maisha ya watoto hao, maana ulisema ya kwamba neno lako litatuweka huru na litatuweka kweli kweli. Wacha neno hili likaweze kuwaweka huru wateule hao, maana wamepanga kwenda safari mbalimbali, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata nimepata kuamini. Nisomee Mathayo mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 12.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Mathayo 2:1. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema.
Tasoma tena
2 kuanzia 1. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu, mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika sana. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika na Yerusalemu pamoja naye, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yudea ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. 8. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Mstari wa 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao
Bwana Yesu asifiwe.
walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Makofi na vigelegele. Nataka unisikie vizuri wewe ambao unataka kwenda kusafiri. Pengine utatoka wiki ya kesho, pengine utasafiri, lakini utakuwa unasafiri katika mji huu wa Pwani, mkoa huu wa Pwani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wana wa Israeli wakasafiri tena. Bwana u sehemu yangu
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea
katika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipotoka Misri, Biblia inasema bahari ya Shamu ilifunguka kwa uwezo wa Mungu, wakapita katika nchi kavu, na ile bahari ikaweza kufunga mdomo wake na kumeza maadui wote. Piga makofi, usipigie mzee wa mtaa mahali hapa, maana vile bahari ya Shamu ilifungika, hivyo ndio utavuka mwaka na utawacha mabaya yote yakabaki yasiweze kukufuata mwaka ujao. Kama umeteseka mwaka huu, mwaka ujao usikubali, bali uvue mavazi yako ya mateso uyawache katika bahari ya Shamu. Haleluya! Sasa neno la Mungu, wakashangilia wakina Miriamu, wakina Haruni wakitangaza ukuu wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wajua, wakati walikuwa natoka Misri walijenga madhabahu. Haleluya!
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wao walipoingia sasa jangwani, badala ya Musa mtumishi wa Mungu, baada ya kushangilia, angeambia wana wa Israeli, leteni dhahabu zenu tujenge madhabahu ya shukrani. Lakini Musa hakufanya hivyo. Biblia inasema wana wa Israeli wakaanza kunung'unika, wakasahau matendo ambayo Mungu aliwatendea. Wakaanza kusikia kiu jangwani. Mwamshe huyu anayelala. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Waamaleki wakatokelezea, wakawakatakata baadhi ya wana wa Israeli. Na neno la Mungu linasema Musa akamwambia Joshua, chagua watu waende wapigane na watu hawa, na mimi na Huri na Haruni tutapanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema wakati mikono ya Musa ilikuwa juu, alipata ushindi Joshua. Haleluya. Na wakati mikono yake yalishusha chini, Waamaleki walipiga wana wa Israeli. Ninakuombea katika jina la Yesu, kupitia kwa madhabahu haya, mikono yako itakuwa juu. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea kuhusu nguvu za maombi. Kama kuna mwezi ambaye inatakikana uombe, ni mwezi huu wa Disemba. Makofi ya juu na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Musa akapata ushindi kupitia kwa Joshua, na akaenda akajenga madhabahu, akayaita ya kwamba Mungu ni Jehova Nisi, yaani popote nitaenda, bendera ya damu ya Yesu itakuwa inapepea. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja wa zamani akawa anaimba, bendera ya Yesu inapepea. Kama we ni mwimbaji tayari ungekuwa umeanza kuimba nyimbo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya Yesu inapepea. Wana wa Israeli wakajenga madhabahu, wakabeba bendera wakiwa wanaenda popote wakienda, watoto wa Mungu wakawa wanapata ushindi. Sasa nataka kukuvuvia. Haleluya. Sasa kuna watu washakata fare. Kuna watu wamekata nauli tayari ya familia yote, wengine ndege, wengine matatu. Na unajua msimu huu, Mama Susan, fare huwa zinaenda wapi? Haleluya. Kiti kimoja kutoka sahi hapa mpaka Taita Mgange. Usiniulize nimejua kwa nini. Hiyo ni shauri yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukondo ni pesa ngapi? Sitaki wanipige mawe bwana. 1,500. Hiyo ni fare ambayo inakufikisha Nairobi. Lakini sasa hii inakufikisha wapi? Taita. Haleluya. Uko na watoto watano, umewakatia, hiyo ni pesa ngapi yote? Haleluya. Hesabu lazima utajua, maana tunasoma kitabu cha hesabu. Amina. Mwambie jirani, kabla hujakata fare,
Kabla hujakata fare,
na kama umekata fare,
kama umekata fare,
mwambie ya kwamba Tafuta ya kupeleka kwa madhabahu. Wazee watatu wakatoka mbali, dada. Haleluya. Wakatoka mbali, wakaona nyota ambayo haifanani na zingine. Sijali, maana hii injili
Amen.
lazima uipate upande.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakakata nauli zao wakapanda kwa zile wanyama zao, wanaongozwa na ile nyota.
Amina.
Mwambie jirani, nyota ni madhabahu.
Nyota ni madhabahu.
Ukitaka kulinda nyota yako, salimia jirani, mwambie mbona ucheki? Unajua wengine nyota zao zilichukuliwa kitambo, sasa wana raha, wameteseka hii town, wameteseka, lakini utateseka maana unapata ufunuo leo. Haleluya. Biblia inasema waliona mami nyota kutoka mbali na tayari. Amina.
Amen.
Licha ya kuanza safari, amina, walifanya nini?
Amen.
Walibeba sadaka za kwenda kupeleka kwa yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado wanielewi. Hebu twende nami katika kitabu cha Mwanzo 46. Unajua wengine wanaona pengine ninasema mambo yangu hapa, lakini nataka nikusaidie.
Amina.
Mtu anisomee kuanzia mstari wa kwanza hadi 4, alama ya ba, haraka haraka.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo.
Ni nani huyu akasafiri?
Israeli.
Amina.
Amen.
Huyu ni Yakobo.
Mhm.
Lakini baada ya vita mingi akashindana na Mungu na wanadamu, nyota yake ikarejeshwa. Haleluya.
Amen.
Akawa anataka kusafiri mtumishi wa Mungu Salama na Kristi kwenda Misri. Haleluya.
Amen.
Ashakata fea tayari kutoka Beersheba Kisaoni, maana hiyo stage ilikuwa inaitwa hivyo.
Mhm.
Na kabla hajapanda matatu ama basi, alienda kwa madhabahu kwanza.
Ndio. Amen.
Naona mwingine anasinzia hivi. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Hebu soma, nataka watoto wa Mungu waelewe. Usiende nyumbani kiolela wewe.
Mm.
Nataka nikupatie siri ambayo utaenda kwenu na utarudi na baraka na uwe mbarikiwa.
Amina. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba,
Akaja Beersheba.
akamchinjia sadaka Mungu wa Israeli.
Unanisikia? Akaenda mahali ambapo alikutana na Mungu, akamjengea Bwana madhabahu, akatoa sadaka mahali pale, ni akaanza safari.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuomba katika jina la Yesu,
Mm-hmm.
mwaka huu unaposafiri, amina, usiwe mkarimu wa kwenda kupatiana pesa kila mtu.
Kweli.
Watu hawajanisikia. Asante kwa hizo amina. Nasema Kule unakotoka ndio huo unanyang'anywa kazi, unanyang'anywa nyota zako, unanyang'anywa biashara.
Kweli.
Yaani toka utoke bara, maisha yako yamesambaratika kwa sababu ya ile moyo wa ukarimu. Uliona nikipatia anti pesa, nikipatia babu pesa, maisha yangu yatakuwa salama. Wache nikwambie mtoto wa Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu, wacha kupoteza kazi mashambani, wacha kupoteza ndoa yako mashambani, wacha kupoteza fedha zako mashambani. Ninakuomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa walipofika mahali Yesu yupo, haleluya, wakaingia kwa mchawi mkubwa aliyeitwa Herode mfalme, ndo mtumishi wa Mungu Kioko. Wakaingia kwa huyu jamaa, na Biblia inasema walipoingia ile nyota ikapotea. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha na hawa watu, hawakutoa sadaka ambao walikuwa wamebeba, wakampatia Herode. Piga makofi. Sio kila mtu unayemuona anakuchekea ama anakuja kwa huruma, amekunjana, unampatia pesa yako. Wewe utanipenda siku moja, utanipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ati wewe ukienda pale unataka kueleza mambo yako yote vile unaishi, kwa sababu wewe sasa wewe ni mzuri kwa kila mtu. Hey, wewe mimi jirani, wewe wanafunzi muko usiende na kiherehere yako, nilipata B+, nilipata A. Wewe nyamazia mambo yako. Jana niliambia wazee namna hii, asante kwa wazee wote waliyekuja na wale walikutumana. Mungu awabariki na watende mema. Kuna jamaa mmoja alikuwa katika ulimwengu ule mwingine, alikuwa anatumika. Sasa huyu mtu akaja akaokoka, akawa anafunua mambo ya wale watu. Akasema Elizabeth ya kwamba mtumishi wa Mungu, unanichukua kweli? Haleluya. Usilale. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vya nyumbani vinatoweka. Tumpigieni makofi Bwana. Haleluya. Akasema kwa nyumba za wateule wao kuingia ni rahisi sana, maana waombi shetani ashindwe. Lakini kuna wateule wengine ambao ni moto, wakijaribu kuingia kwa nyumba zao wanayayuka. Ninakuombea uwe moto mwaka huu. Ninakuombea ili sema watoto wako wawe moto, nyumba yako iwe moto, familia yenu iwe moto. Akasema kwa wale hawajaokoka wanashindwa kuingia kwa zile nyumba. Kwa nini? Wengine wameenda wamechukua mifupa ya nguruwe wakaweka kwa milango. Wengine wamechukua unaona ile skali ile ya ng'ombe wameibandika pale mlangoni. Wengine wameenda wamechukua zile shell wameziweka milangoni. Ukiingia hivi pale juu wameiweka. Shetani ashindwe.
Sasa wakati wanajaribu kuingia katika zile nyumba, wale mababu wanainuka, wanaambia msiingie hapa, maana sisi ni wenyewe. Shetani ashindwe. Lakini kwa wateule, umeokoka, lakini wokovu wako ni ule wa kuombea chakula. Ninakuomba katika jina la Yesu, funika watoto wako, familia yako kwa damu ya Yesu, wazingire na ukuta wa moto. Israeli katoa wa madhabahu ndiye akaanza safari. Siku moja Mungu alimkataa Sauli, akamwambia Samueli, nataka uende kwa bara ya kina Daudi Yese. Nisikize. Haleluya. Huyu mzee ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa anaogopa kwenda bara za watu. Haitakuwa kwako. Nasema haitakuwa kwako. Haitakuwa kwako. Haleluya. Haitakuwa kwako, Captain. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa kwako. Jocelyn, nisalimie Bwana. Haleluya. Sara, haitakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hautaogopa jamani. Sasa huyu jamaa akaambiwa na Mungu, nataka uende kwa boma la Yese. Na neno la Mungu linasema, Samueli akasema kuna wazee, nikifika huko itakuwaje? Yaani wewe umebeba Yesu lakini ni muoga. Yaani Mungu anaongea na wewe kama vile unaongea na rafiki yako, lakini unaogopa maadui. We, wale jamaa wako kule nyumbani ni hatari sana. Mwambie jirani ni hatari, lazima uwe umebeba Yesu vizuri. Haleluya. Na Biblia inasema Mungu akamwambia formula. Akamwambia wewe chukua ndama. Wamama muko? Wazee muko? Nimependa hii kipochi yako, hebu nisaidie nayo. Na ibebe pesa. Usiwe mtu wa kulialia. Haleluya. Samueli akaambiwa, Bwana, nenda supermarket ufanye shopping. Mwaka mzima wewe umekaa hapa. Mama hujui anakula nini nyumbani. Baba hujui anakula nini. Nataka nikupatie siri. Jamaa akaambiwa, nenda uchukue fahali uende naye. Na ukifika huko wale wazee lazima watakuuliza, hii fahali umekuja ni ya nini? Maana walimuuliza, umekuja kwa amani? Wakasema ndiyo, nimekuja kwa amani. Haleluya. Ukienda nyumbani kule kwenu kuna shopping center, kabla hujafika, ama kama unaogopa, pale Mwembe Tayari kuna Naivas, weka shopping. Asante kwa Jocelyn. Tupigie makofi jamani. Unajua hao wengine wanadhania watuletee shopping nyumbani. Shetani ashindwe. Tuwapigie wazee makofi bwana. Beba shopping. Haleluya. Hata kama watakutazama. Amina. Hiyo sadaka umebeba itawatoboa macho, itawanyamazisha. Unajua zawadi hufungua njia.
Alikuwa na mabaya na wewe, akiona ile box na inaenda kwa Mama Susan, haleluya, atataka kujua ile box inaenda kwa yule mama na yule mama ni mwombezi. Haleluya. Tumeng'ang'ana naye kwa hili boma na tumeshindwa kumalizana naye, eh? Wakati mama atachukua lile box ama ile shopping, atakutamkia neno moja, na ubarikiwe mwanangu. Sasa wana wa Israeli wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Usiende kufanya, haleluya, uanze safari kiolela. Njoo kwa madhabahu ya Bwana ujiconnect, ili watu wale wanaotaka kuchukua nyota yako wasikuone wewe. Yaani ninakwambia mambo ambayo kama ungekuwa ni wewe ungekuwa unapiga makofi vizuri. Wajua Yakobo, Israeli alipotoa ile sadaka, Mungu akamtokelezea usiku, akamwita Yakobo, Yakobo, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Kila mtu mahali hapa yuko na usiku wake, na ninakuomba katika jina la Yesu ujue kucontrol usiku wako. Wajua siku ya tano jioni, haleluya, Bwana akafanya jioni na akafanya usubuhi. Giza lilianza kwanza. Baraka zako zote zinaanza gizani, yaani katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Ibrahimu aliambiwa toka nje, utazame juu uone nyota, na akaona nyota nyingi. Haleluya! Watu wengi huwa wanaibiwa nyota zao wakati wa usiku, maana wajui kukontrol usiku zao. Ukienda bara omba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alienda na familia yake nyumbani, kaendesha kaenda, wakafika. Walipofika gari zililalala kwa boma. Kumbe usiku huo watu jamaa wakaja usiku wakafanya mambo yao. Jamaa toka atoke na bara mpaka leo gari iko kwa boma na iko kwa mawe. Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji mzuri, lakini usiku watu wakunyang'anya uimbaji. Sasa nakwambia imba, imba jamani, Ulikuwa na huduma tu nzuri nzuri, lakini toka wakuchafue roho. Shetani ashindwe. Ninakusihi katika jina la Yesu, jua kucontrol usiku wako.
Amen.
Usiote umenyang'anywa kipochi, Umenyang'anywa na watoto na wewe bado unaendelea kulala. Amka, bomoa, vunja. Watu hao walipofika kwa Herode, Biblia inasema ile nyota ikapotea. Ilipotea namna gani? Ilikuwa ni usiku, na watu hawa wakatoka kwa upesi usubuhi yake, na hawakusema mahali ambapo, haleluya. Maana walipotoka ndio ile nyota tena ikaanza kuonekana. Na Yesu asifiwe. Na wakaelekezwa mpaka wakafika mahali mtoto alikuwa, na wakafungua zile hazina zao sadaka, wakaweka kwa madhabahu, yaani Yesu. Haleluya. Na Biblia inasema walipoweka usiku huo huo, wakaambiwa msirudi na ile njia ambayo mlikuja nayo. Leo sitaki kupigia kelele sana. Nataka hii injili kuingie, ili ukitoka mahali hapa, amina. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu ambaye utaongozwa na nyota yako. Unajua, wiki jana nilikuwa ninaongea, Bwana Yesu asifiwe, nikasema ya kwamba Krismasi wafanyi biashara ndio waliweza kuweka tarehe 25 eti ya kwamba Yesu alizaliwa. Na mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea mahali hapa kuhusu upendo. Unajua Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ndio mimi na wewe tukapatikana. Tarehe 25, wewe ndugu, wewe dada, usianze sasa kupeleka mzee mbio. Haleluya. Tarehe ya Yesu kuzaliwa hakuna mtu anajua. Siku ile uliokoka, mzee nunua tu shopping, usipige makofi. Wadada pigeni makofi kwa wazee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni desturi yetu kila wakati Krismasi lazima watoto wa enjoy. Haleluya. Wamama pia wa enjoy. Haleluya. Kwa hivyo mzee timiza tu. Haleluya. Lakini nataka nikuelezee kuhusu Krismasi. Wakati uliokoka, hapo ndio Yesu alizaliwa ndani yako. Achana na hii tarehe 25. Hii iliwekwa na wafanyabiashara. Sasa hii hoteli nyingi zimejaa. Sasa hii wabunge wako hapa. Rais wetu yuko hapa. Haleluya. Sasa hii watu wametoka uzunguni wako hapa. Sasa hii ukienda Marikiti wewe, hey, watu wamejazana huko nguo. Kuna wababa ambao hawajakuja kanisani leo, wanateseka wewe Marikiti sasa hii. Sasa hii wanaenda mpaka ati no maneno. Iko maneno. Ukiingia pale iko maneno. Haleluya. Na wazee wengine hawataki kwenda na watoto shopping, ataenda atakalia lile gari. Akiangalia shilingi 10,000, mtoto atapiga kelele hapo. Bwana Yesu asifiwe. So tarehe 25 iliwekwa kwa sababu ya wafanyabiashara. Itoe pesa kwa watu, kwa mifuko ya watu. Tuwapigie wafanyabiashara makofi. Lakini ukumbuke Januari walipo hapa. Haleluya.
Mimi nataka nikufahamisha kwamba Krismasi salama. Amina. Tarehe 25 iliwekwa na wafanyabiashara. Lakini yule Yesu uliyempokea miaka 10 iliyopita, haleluya, hiyo siku ndiyo alizaliwa ndani yako. Sasa huyo Yesu ndio kila wakati, amina, uje ukimtolea sadaka ili achipuke tena ndani yako. Safari utaenda na utarudi salama. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikimalizia, wana wa Israeli wakaanza safari tena. Walipokuwa naenda safari, wakafika mahali kulikuwa na tambarare. Amina. Na walipofika pale, adui kwa sababu alikuwa mlimani, akawaona, wakajua yale matendo yote ambaye Bwana amewatendea. Ndio nikianza nikasema ya kwamba kuna watu wanakujua zaidi ya vile wewe unajijua. Wamekuweka tu kwa mkono, washajua tarehe ile ambayo unaenda kupanda gari na siku ile unaenda kufika kwa lile boma. Wakasema, huyo mfalme akasema ya kwamba hawa watu wanatisha na wanakuja na watachukua kila kitu ambacho tuko nacho. Zile baraka ambazo Mungu amekupatia, ile wokovu ambaye Mungu amekupatia, wale watu wa nyumbani wakati ambapo unaanza safari kwenda wanatishika, wanapanga vile watachukua nyota yako na wachukue pesa zako zote, ili ukitoka huko ukifika hapa, roho ya kukataliwa. Mtu ambaye ulikuwa mnamsalimiana tu vizuri, jirani yako, amekuona na bagi unaingia kwa plot, hakuongeleshi. Shetani ashinde. Unajiuliza maswali, kama jana dada alikuwa mama yenu alikuwa ananipatia ushuhuda. Haleluya. Kuna mpendwa nilimwombea. Nilipomwombea siku hizi amepata kibali. Wale watu walikuwa wanamchukia wote. Haleluya. Wanamsalimia. Wanampatia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kwa madhabahu haya. Kama kuna kitu ambacho kimekuwa kikikuzuilia, kinaenda kutoweka katika jina la Yesu. Yaani wewe kazini ulikuwa ni mkubwa wa watu wote, umetoka bara, ukiingia tu na huyu amekuja na nini hapa? Umerushiwa roho ya kununuka mavi, mpaka tajiri yako akikuangalia anasema, shetani ashindwe. Roho ya kukataliwa. Badala uinuliwe, unafutwa kazi. Shetani ashindwe. Kwani kwenda bara tena nimerudi nimefutwa kazi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa kunyakua nyota za watu kule nyumbani. Na siku ya leo nitakuombea ili unapoenda Bwana akufiche, akufiche pamoja na familia yako yote. Chochote utapewa utakula, hakitakudhuru katika jina la Yesu. Na Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa pili. Hicho kitabu cha Hesabu. Nisomee, nataka nikuombee. Lazima umalize vizuri.
Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Endelea.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme alipokuwa na hofu, alienda akatafuta wazee. Kila boma liko na wazee. Ndio maana huyu mtumishi wa Mungu Samueli alipobeba yule ndama, alipoenda naye, Biblia inasema wale jamaa walikuwa na amani na yeye, maana walijua kuna sherehe inaenda kufanyika. Haleluya. Mtoto wa Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, si kila sherehe unaenda. Tena kule nyumbani unajua kuna wanyanya. Bishop alikuwa ananifurahisha siku moja akihubiri, anasema kwamba watu hawapendi kwenda kanisani kukesha, lakini kule bara kuna wanyanya na vibabu ambao wameweka tu koti zao na zile maboshori zao mahali, wakisikia kuna nyimbo mahali wanavaa zile makabuti zao na wanaingia kwa zile sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, kila sherehe usiende. Mwambie tena asikie. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akaenda akapata kijana ambaye alikuwa ni nyota ya ile familia, akamiminia mafuta, na Biblia inasema Samueli akamaliza mambo yake na akatoka kwa boma la Yese akarudi kwake, lakini akapata mtu ambaye atavunja kila nira. Unajua wana wa Israeli walikuwa tishio kwa sababu Ibrahimu alikuwa ametabiriwa na Mungu mwenyewe, yeyote atakubariki nitambariki, na yeyote atakulaani nitamlaani. Ibrahimu kabla hajaanza safari alienda kwa madhabahu ili yale maandiko yatimie kwa ajili ya maisha yake. Sasa hayo maandiko, yale madhabahu yalikuwa yananena kwa sababu ya wana wa Israeli. Walipofika mahali pale, yule mfalme Balaki akaenda akachukua wazee na akawapatia ada, akawaambia ya kwamba watu hawa wanapoenda kufika, nataka walahani. Nimekuja kukutangazia asubuhi ya leo tarehe 8, maana mafuta ya Bwana yanaenda kuvunja kila nira. Haleluya, mtoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wale wazee walipoenda na ada, wakaenda kwa Balaamu ili aweze kuwalaani wateule wa Bwana. Lakini Mungu ni nani? Biblia inasema ya kwamba kinywa cha Balaamu kilibadilishwa, badala ya laani alibariki. Ninakutangazia katika jina la Yesu, wakati utaenda nyumbani, yeyote atakayejaribu kukulaani, Bwana anaenda kubadilisha vinywa vyao katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Hautanyang'anywa jamani ndoto zako katika jina la Yesu. Ile njia ambayo walikuwa na kutafuta nayo, Bwana anaenda kukufunika. Bwana anaenda kufunika watoto wako. Makofi na vigelegele, maana utamaliza vizuri mwaka huu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anapomalizia wakati wa ibada ya pili, Akasema ya kwamba Asa alimaliza vibaya. Bwana akanifunulia wakati alikuwa anahubiri. Mtu mwingine aliyemaliza vibaya ni Mfalme Hezekia. Haleluya. Ninakuombea usimalize vibaya. Umalize vizuri mwaka huu. Haleluya. Biblia inasema Hezekia akawa mgonjwa karibu kwenda, lakini Mungu akamtuma mtumishi wake Isaya mwana wa Amozi. Nataka upate kitu hapo. Isaya mwana wa Amozi alikuwa mwombezi. Balaki mwana wa Zipori alikuwa mchawi. Balaamu mwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Familia zile kubwa, amen. Haleluya. Unasikia huyu ni babake Otonglo, mwana wa Otonglo, Otonglo, Otonglo. Shetani ashindwe. Yaani ukisikia hiyo familia unatetemeka. So Mungu naye akatafuta mtu nabii. Haleluya. Mwana wa Amozi akarudishwa kwa mfalme Hezekia. Akaambiwa nenda ukatangaze uzima kwa mtumishi wa Mungu mfalme. Lakini huyu jamaa akachukua mambo kawaida. Imagine jua likaregeshwa mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaona sasa hapa ni kupiga raha, kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa anasema ni kutesa. Akaweka Mungu kando. Alimaliza vibaya. Ninakuomba katika jina la Yesu, neema iliyokubeba kuanzia Januari mpaka leo, amina, usichukulie kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusihi katika jina la Yesu, haya madhabahu yanafanya kazi. Kama watu walitoka safari ya mbali na wakaenda wakatoa ili wapate ulinzi, jamani, kabla hujaenda nyumbani, kabla hujaenda kufanya lolote lile, na uko na mpango wa kwenda nyumbani, weka sadaka kwa bahasha, nenda ukaibwage kwa madhabahu, useme Bwana, mimi pamoja na nyumba yangu tumekutolea, weka ulinzi popote niendapo. Ezra mtumishi wa Mungu, haleluya, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na Biblia inasema alikuwa na kibali kwa mfalme. Akasema kwa moyo wake, wache niende kwa mfalme anipatie magari na majeshi wanipeleke Yerusalemu. Lakini alikataa kwa moyo wake, akasema, mfalme, kaa na magari yako na majeshi yako, kuna Mungu ambaye analinda zaidi. Maana mtumishi wa Mungu Ezra alikuwa na madhahabu, alikuwa anapeleka hekaluni mwa Bwana. Wakatafuta uso wa Mungu, wakafunga, na Biblia inasema walipoanza safari hakuna maadui waliweza kuwavamia barabarani. Walifika Yerusalemu na wakatoa zaka zao. Makofi na vigelegele. Inua mikono yako, mimi nimemaliza.